Kutoka katika kitabu cha Petro wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza imeandikwa hivi: lakini kulitokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Wakati nikiendelea kufanya utafiti wa kwa nini kuna kundi kubwa la watu ambao wamekuwa wakiwafuata watu ambao wanasema hakuna Mungu, ambao ni kina Mzee Mwandambo wachokonozi, ni jamii ya watu ambao wameibuka kwa kasi kubwa sana kusema kwamba hakuna Mungu. Nikawa najiuliza, viumbe hawa kwa nini wanakuwa na ujasiri wa namna hiyo, jambo ambalo halijapata kutokea miaka mingi sana kwa mtu wa namna hii kutokea. Nikaja kugundua kwamba sababu inayowapa nguvu kusema kwamba hakuna Mungu ni wanaosema Mungu, wanaoabudu Mungu. Ndio sababu kubwa inayowapa nguvu hawa watu kusema hakuna Mungu. Imeandikwa hivi katika Petro wa pili sura ya pili, anasema kuanzia mstari wa kwanza: lakini kulitokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Yaani hizi nyakati ambazo zilitabiriwa toka kale kwamba nyakati hizi kutatokea walimu wa uongo ambao watafundisha watu uongo, watawaingizia watu kwa welevu uzushi kwa elimu ya uongo. Mfano wa watu ni kina Mwamposa, kina Jodevi, kina Mzee wa Upako, watu wa jamii hii na wengine wengi, asilimia 98 ya wote wanaohubiri wanajiita wahubiri. Hawa watu wataingiza kwa welevu. Mwamposa anawapatia watu mafuta ya upako, wako wengine wanatoa chumvi za upako, vitambaa vya upako kwa werevu. Yani vile ni kama hirizi ambao unaweza kwenda kuchukua kwa mganga Kalumanzila kokote kule, ni kama hirizi. Lakini kuna maneno ambayo huwa wanatamka, kwa sababu sio wakati wote wanakuwa wanatoa mafuta ya upako kwenye makanisa yao, sio wakati wote wanakuwa wanahubiri chumvi za upako. Kuna wakati wanasoma maandiko, wanahubiri kana kwamba ni watumishi wa Mungu. Biblia inasema shetani naye kuna wakati anaweza kujifanya kwa malaika wa nuru, lakini nauliza, je, si zaidi watumishi wake? Anatumia maneno hayo kuteka akili za watu walio dhaifu. Kwa uelevu anawaingizia namna za upotevu. Anaweza kuambia maneno kama una mashaka na mafuta ya upako, amini katika neno la imani. Amini katika neno la imani. Achana na masuala ya chumvi, achana na masuala ya upako. Amini tu katika neno la imani, nisikutatanishe. Unapima, unasema hili jamaa tumishi la Mungu hili linakuchota. Kwa nini anakuchota? Kwa sababu huyo yuko kwa ajili ya kutafuta kipato. Anasema hivi, wakimkana hata Bwana aliyanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia, na wengi watafuata ufisadi wao. Ufisadi wao, yani wamechukua njia ya haki kama sehemu ya kujipatia mali, kujipatia fedha, kuchuma fedha zenu nyie, kuchuma mali zenu nyie. Wamewafanya ninyi ni biashara. Na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Sasa kwa sababu ya watu wa aina hiyo, watu wa sura hiyo, njia ya kweli itatukanwa. Ndio maana hawa vijana wanakuwa na nguvu sana kusema Mungu hayupo. Akina Mzee Mwandambo wanakuwa na nguvu kubwa sana kusema hakuna Mungu, kwa sababu ya mnaabudu Mungu, mnaabudu kama hilizi, mnachukua mafuta ya upako, machumvi ya upako, ni kwa sababu hiyo. Lakini lengo la Mungu na Biblia ilikuwa ni nini? Ni watu tuweze kuwa na akili zitazokupeleka kufanya vitu ambavyo ninyi mnataka kuvipata kwa njia ya mafuta. Katika Kumbukumbu la Sheria sura ya 4 mstari wa 5 imeandikwa, angalieni nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, Ili mzitende katika nchi muingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote. Nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Watu watawasema nyinyi mna hekima na mna akili kwa sababu ya kuzishikia tu sheria ambazo nyinyi mnaziishi. Sheria hizo zinawapeleka kuwa na akili na ufahamu unaozidi akili na fahamu zao. Namna utakwenda kutenda, namna kunena itakuwa ni ya akili. Mnakwenda kuchukua mafuta ya upako na chumvi za upako na kuomba Mungu awaletee fedha, awaletee wachumba, magari, vitu ambavyo Mungu hashughuliki navyo. Masuala ya fedha, masuala ya magari, masuala ya chumba ni kwa akili zako mwenyewe unakwenda kutafuta. Fedha zinapatikana kwa kufanya kazi, magari yanapatikana kwa kufanya kazi, unapata ile unaenda kununua. Mchumba anapatikana kwa kupiga hesabu kwamba yupi atanifaa, tabia zake zinaendana na mimi, unakwenda unatoa mahali unampata. Hapatikani kwa kumwomba Mungu. Sasa mnavyoonekana watu ambao mnakuwa mnakesha kwenye maombi, mafuta upako, toka pepo, toka pepo, kwa sababu wanazuia mafanikio yako. Ninyi ndio sababu ambayo inafanya hao watu wanakuwa na nguvu sana kusema kwamba hakuna Mungu, sijui Mungu hayupo. Nyinyi ndio sababu. Kama tungekuwa tunaabudu Mungu na kutafuta katika Mungu tupate akili na maarifa ya kunena na kutenda. Nikisema kunena na kutenda, namaanisha jumla ya maisha yote. Unakuwa na akili katika mwenendo, katika matendo yako, katika utendaji wako. Unakuwa na akili katika maneno yako, unavonena maneno mpaka mtu anashangaa kwamba huyu bwana ananena nikaona kwamba ni mtu mwenye akili sana. Ni mtu ambaye yuko timamu sana, hajanena kama anenavyo mtu huyu. Tunatafuta akili hizo kwa Mungu. Hawa watu wenye magari, wenye majumba wako huko nje, hawa wengi wao hawajapata kwa kumwomba Mungu. Wamefanya kazi, wamekuwa makini katika matumizi, mwisho wa siku wakapata mali, wakayanunua. Wewe uko bize kumwomba Mungu akuletee gari, akuletee mchumba, huwezi kupata. Ndio maana unawapa nguvu hawa watu kukutukana, kwa sababu wewe unavyoviomba kanisani, wao hawamuombi Mungu, wanafanya kazi wanavipata. Unaenda kutumia mafuta ya upako, chumvi za upako. Kuna mwingine anatumia ilizi ya mganga. Hawezi kuona utofauti wa Mungu wako. Ndipo maana anasema Mungu hakuna, kwa sababu anakuwa na nguvu. Akiona wewe unayesema Mungu Mungu, vitu unavyoviomba yeye haviombi kwa Mungu wake, anatafuta kwa njia ya kawaida. Mafuta ya upako na chumvi unazozitumia na maombi unayotumia, yeye anatumia ilizi, anatumia na maneno ya kwa waganga ya kusemea kwenye vitu, anamwaga dawa huko anasemea. Huyu akifika hapa mali zote zije kwangu, chuma ulete, sijui nini, anasemea. Ni kama maombi unayoomba wewe. Lakini kwa Mungu tunaomba akili na maarifa yatatusaidia tutende kwa namna ya hekima na akili. Simaanishi hapa uwe na akili itakupelekea uwe unakula manyamanyama, mavitu fulani ya ajabu ajabu, unaita vizuri, uwe unamiliki magari. Hapana, unaweza ukawa unakula ugali na mchicha uliochemshwa tu umetiwa chumvi. Unakula na unanawili, unakula na unastawi, unakula na una amani ya moyo. Unaweza kuwa unatembea kwa miguu tu, hauna baskeli, lakini una amani ya moyo, una furaha, maisha yako yanaenda vizuri, hauna stress, umerelax, umetulia katika Bwana. Hata wenye mali wanakuwa na kutamani kwamba kweli nina milioni za fedha, lakini huyu nahisi hata 200,000 amiliki, lakini natamani sana hii na maisha yake. Mungu anatuleta katika utukufu wa namna hiyo. Uwe una mali, uwe hauna mali, hakuna anayejua kwamba unamiliki kiasi gani, ila wanakutamani kwa sababu ya uzuri wa Mungu ulio juu yako, ambao uzuri huo unapatikana kwa kuwa na akili na hekima. Biblia inasema hekima hung'aliza uso wa mtu. Ninyi ndio sababu mnasababisha hao jamaa wanasema Mungu hayupo, kwa sababu ya maisha ambayo mnakuwa mnaishi na mwenendo na namna mnavyotafuta kwa Mungu. Mnatafuta vitu ambavyo Mungu ambaye hakutaka. Huyu mwalimu Mwakasege kuna mafundisho ashai kunifundisha wakafana wakati namfuatilia. Katika mengi ambayo kuzungumza masuala ya mandoto ndoto ni kama uhuni fulani, mandoto ndoto, ndoto ni kipaumbele, vipaumbele vyako. Jumla ya shughuli zako nyingi, vipaumbele vyako umejaza nani kichwani, ndio utavoota ndoto. Unaota unazini kwa sababu umejaza zinaa kichwani.
Akanifundisha kwamba hata kama una mpango wa kuoa, unaweza kumwomba Mungu akuandalie mchumba. Hata kama utakuja kumwoa miaka 20 ijayo, muombe Mungu amwandae mapema. Yale maombi nilianza kuomba Mungu aandae mchumba, yanipelekea kuwaka tamaa zinaa kiasi kwamba nikawa najuta. Kila nikimwona binti nahisi kama Bwana ameniletea hivi kwamba ndio anafaa. Sina mpango wa kuoa, sina mali ya kutoa kuoa, sina hesabu za kuoa, lakini namwangalia nahisi huyu ni kama Bwana ameniletea kwa ajili ya kumwoa. Kwa nini? Kuna maombi nilikuwa naomba. Huyu mtu alikuwa na nia gani? Haya ndio mafundisho potevu yanayoingizwa kwa welevu. Najua nimemgusa Mungu wenu ambaye amewateka akili sana. Fuatilia, ina mafundisho yanakupeleka kuwa na akili. Narudia andiko hili la Kumbukumbu la Sheria mstari wa 5, sura ya 4 mstari wa 5. Lengo la Mungu kuleta sheria: usizini, usiue, usiibe, usimfanyie mwingine usilopenda kufanyiwa. Lengo lilikuwa ni nini? Sheria hizo zikuja kwa ajili ya nini? Ni kama njia bora ya kuendesha maisha kila siku. Hata watu wataposikia watu wale wanaendesha maisha yao kwa sheria hii ya usilotaka kutendewa usimtendee mtu mwingine, mpende jirani yako kama nafsi yako. Wanaishi kwa namna hiyo. Akimwona mwingine amtendee ibaya, anamtendea jema anaotaka kutendewa. Akimwona huyu amtukani kwa sababu hapendi kutukanwa. Watu wanafikiria, wanasema watu wale wana hekima na akili. Ndio lengo la sheria. Sura ya 4 mstari wa 5, Kumbukumbu la Torati. Angalieni nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi muingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi, mkishazishika mkazitende. Kwa nini tukazitende? Maana hiyo ndio hekima yenu na akili zenu. Akili zetu kwa namna gani? Machoni pa mataifa. Kwa nini sio akili machoni pa mataifa wakati wao hawaziishi hizo sheria na hawazitendi? Ni kwa sababu watakaozisikia amri hizi zote nao watasema nini? Hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Wamezisikia tu sheria, wanaangalia na kuzumu aina ya maisha mnayoishi kwa sheria hizo, jinsi gani mnastawi kwa kumwabudu Mungu, jinsi gani mnastawi, mnakuwa na manufaiko katika jamii mnazoishi kwa kuzishika sheria hizo, kwa kuto kumtendea mtu mwingine jambo ambalo hupendi kutendewa. Wanasema wale wana akili, bila shaka hizi sheria tunapaswa kuziishi. Ninyi mpo bize kanisani namuomba Mungu, Mungu tuletee magari, tuletee wachumba. Lakini hili jamaa lenyewe linaenda linatongoza Bamedi, linazini naye. Wewe uko bize kuomba mchumba kanisani. Ili Bamedi linachukua libaba la mtu huko 10,000 anaenda nazini naye. Ameshapata mchumba. Wewe unamwomba Mungu, Bwana nipe mchumba, Bwana. Mungu aleti mchumba. Uko bize, Mungu naomba fedha, naomba fedha, niletee mali 10,000 tu, sijui nikafanyaje. Lakini kuna mtu amefuga zake kuku, anamchukua kuku moja anaenda kumuuza 15,000, anapata hiyo 10,000 wewe unaiomba kanisani. Huyu mtu lazima awe na nguvu ya kusema kwamba hakuna Mungu, kwa sababu mnachomtafuta, yani vitu ambavyo mnavitafuta kwa huyo Mungu ni vitu fulani dhaifu sana, Mungu ambavyo vileti. Mungu hashughuliki na mali hizi ambazo unaweza kuzipata kwa kufanya kazi. Hashughuliki na wachumba ambao unaweza kupiga hesabu kwa kuangalia tu kama huyu anafaa kwa tabia zake, kwa kuangalia historia ya maisha yake. Unajua huyu anaweza kafana na mimi au la. Unajua tu kwa kawaida unatoa mahali unamuoa. Hamhitaji Mungu hapa akuletee. Unahitaji akili na maarifa na hekima kutoka kwa huyo Mungu, ujue mchumba gani ni sahihi. Sio Mungu akuletee. Ujue namna gani utakuwa na matumizi mazuri ya fedha ili uweze kununua gari. Sio Mungu alete gari. Hii ni sauti ya mtoto mbarikiwa aliye kutoka gerezani, anasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa au kuuawa kwa sababu ya kutetea haki, kwa sababu ya kutetea maslahi ya mtu mwingine. Heri mtu yule atakayefungwa, atakayeuawa kwa sababu hiyo. Bwana yu karibu sana na kuja, naye atamlipa kila mtu sawasawa na yale anayoyatenda. Hii ndio maana neno Maranatha.